Bana, mambo vipi? Basi kuna video ambayo imesambaa sana kunako mtandao wa Instagram ambayo ilikuwa inamuonyesha msanii Harmonize akiwa anachezea kinanda akiwa pamoja na rafiki yake ambaye ni Stan Bakora. Lakini story ambayo inafanya hii video ina trend zaidi kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi Stan Bakora alivyokuwa anajiposition pale pembeni ya Harmonize. Ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba jinsi ya misimamo yake au jinsi ya kuangalia kwake alivyokuwa anamwangalia Harmonize, alikuwa haangalii ile kiume sana. Ukijaribu kumfuatilia hapo unaona alikuwa anaangalia kwa macho kama yale ya aibu ambayo yanamaanisha pengine picha tofauti, na watu wanasema basi Stan Bakora ni shoga, yani ni kijana ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini ukiangalia hii video vizuri unaweza ukaanza kuona kama kuna ukweli ndani yake kutokana na hayo ambayo yanazungumzwa sana kunako mitandao ya kijamii, kutokana na vile jinsi alivyokuwa akijiweka hapo pembeni ya Harmonize, ni kama vile mwanaume ambaye anahitaji msaada fulani wa kimapenzi kwa muda huo. Basi Harmonize yeye hakuweza kuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani hapo, ambapo Harmonize alikuwa anapiga zake kinanda huku akiimba nyimbo ya Single Again ambayo ni nyimbo iliyoipeleka zaidi mbali tasnia ya muziki nchini Tanzania. Basi Harmonize yeye alibaki kimya, hakuzungumza chochote, lakini Stan Bakora naye hajajibu tuhuma hizo kwa kusema chochote kuhusiana na vile ambavyo jamii inatoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea. Hebu mtazame hapo alivyokuwa akimtazama Harmonize na akiwa anacheka. Basi unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho pengine kina kitu nyuma yake ambacho bado hakijawekwa wazi sana, lakini maneno ya watu wengi yanaweza yakawa yana maana kubwa sana kutokana na kile ambacho kinaonekana. Basi.